Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo hii niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa exclusive kabisa. Update hii ya leo inahusiana na King wa Bongo Flava, moja kati ya wasanii ambao wana fan base kubwa sana hapa Tanzania, Dar es Salaam. Hapa namzungumzia ALIKIBA. So ni kwamba ALIKIBA bwana ameamua kufanya mapinduzi. Nikisema mapinduzi ni kwamba kama unakumbuka vizuri ni kwamba kwa muda mrefu sana watu wengi sana walikuwa wanazungumzia kuhusiana na issue nzima ya video ambazo anazishoot ALIKIBA, zimekuwa ni za kawaida, sio za kutisha sana, lakini kwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda tunaona ALIKIBA anazidi kufanya maajabu katika suala zima la kushuti video. Sasa hivi ni kwamba ALIKIBA ameamua awe anawekeza pesa nyingi tu, yani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba project zake za video za miziki zinakuwa zipo on point. Ni kwamba ukitazama ngoma moja ambayo mimi mwenyewe naikubali sana ya kutoka kwa ALIKIBA ni ngoma inayofahamika kwa jina la Aje. Aje, kama unaikumbuka Aje ya ALIKIBA, ilikuwa ni video ambayo kiukweli ilikuwa ni quality ya hali ya juu. Yani ni kama kiukweli kwa mashabiki wengi sana ambao ni wapinzani wa ALIKIBA, baada ya ALIKIBA kutoa ngoma ile ya Aje, ilikuwa ni ngoma ambayo ilitishia watu wengi sana kwa jinsi quality ya video ile ilivyokuwa. So ni kwamba baada ya hapo ALIKIBA ametoa video nyingine kali pia kama vile Kadogo na nyingine kibao, lakini video ambayo anashuti sasa hivi South Africa ni video ambayo imeshitua watu wengi sana kutokana na maandalizi na zile posti ambazo sasa hivi tunakutana nazo katika mitandao ya kijamii hususan kule Instagram. Kuna videos, baadhi ya video ambazo kuna baadhi ya clips ambazo zimevuja zinamuonyesha ALIKIBA akiwa location, akiwa anashoot. Sasa kitu ambacho kimeshtua watu wengi ni kuhusiana na the way ile production na setup ya video ya shooting video hiyo, ya kushuti hiyo video ilivyo. Yani ile setup ndio huaga sana sana inaonyesha kabisa kwamba unafahamu kwamba hii video ni ya gharama au hii video ni video tu ya kawaida, yani ni cheap video. Lakini kwa jinsi setup ya video ambayo anashuti ALIKIBA bwana, kiukweli inaonyesha kabisa kwamba video inayokuja kutoka sasa hivi itakuwa ni bab kubwa, kwa sababu inaonyesha kabisa ile setup ni very expensive. Kuna zile clan zile za kuning'inia, makamera ni mengi na vitu vingine kama hivyo. So ni kwamba kuna zile kamera ambazo nyingine zinakuja na drone, kuna kamera ambazo ziko mbele ambazo zinaendeshwa kama na vifaa fulani hivi vya kipekee, ni kama ni jinsi vile ambavyo unaonaga movie zile za Fast and Furious wanavyoshoot, ndivyo the way ALIKIBA anavyoshoot video hii hapa ambayo inakuja hivi karibuni. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa ni tishio au ni kwamba ALIKIBA ameamua afanye maajabu kidogo, afanye surprise au ashtue watu au aonyeshe jinsi gani anaweza akazingatia swala zima la video kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa kazi ambazo ziko high producted. So hii hapa bwana, tumecheki hii video ni kwamba kuna nyimbo ambayo inakuja hivi karibuni na ALIKIBA mwenyewe ameanza kushare, ameanza kutease mpaka baadhi ya picha zikimuonyesha akiwa sehemu hizo za location, yani zile behind the scene pictures ambazo tumeanza kuziona sasa hivi zimesambaa katika mitandao ya kijamii, zimemuonyesha ALIKIBA akiwa yuko sehemu za Joburg. Nikisema Joburg inamaanisha kule Johannesburg, South Africa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hilo la video hiyo linakwenda sawa. Sasa hatujajua kwamba ameenda kule kwa ajili ya kushuti video moja au ni video kadhaa, kwa sababu tukikumbuka vizuri ni kwamba siku chache tu zilizopita kuna moja kati ya wasanii ambao wameamua kufanya kazi hiyo hiyo, wameamua kwenda kushuti video South Africa, ameshuti video zaidi ya 8. So ni kwamba kwa sasa hivi kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba Watanzania tena wasanii wa kibongo wameamua warudishe tena ile trending ya kwenda kufanya video South Africa, kwa sababu tumeanza kuona wasanii wengi sasa hivi wanaanza kwenda South Africa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanashuti video zao huko. Kwa mfano msanii Marioo bwana amedondoka South Africa hivi karibuni tu na amesema we mwenyewe kwamba ameshuti video takriban 7 na ameshaachia moja inafahamika kwa jina la Mama Amina, ambayo mule ndani kuna show Majozi, ambapo ngoma kwa kweli inafanya vizuri na hata production na yeye pia ya video sio mbaya, iko poa sana, na yeye pia ameshutia huko South Africa. Lakini hii ya ALIKIBA ndo kidogo sasa imeshtua watu wengi, kwa sababu tumepita hata katika page ya ALIKIBA yeye mwenyewe, ukurasa wake wa Instagram, ni kwamba ALIKIBA mwenyewe pia ameweka Posti katika kurasa huo, na posti hizo zinamuonyesha ALIKIBA akiwa behind the scene akiwa amevaa kizibao cha rangi kama ya pink orange hivi na suruali ya rangi hiyo hiyo ya pink orange, kukiwa kuna production set kabisa pale, na katika video hiyo kunaonyesha kwamba kuna madirector kadhaa na pia kulikuwepo kuna warembo pale pembeni, bila kusahau magari expensive. Gari ambayo imetumika bwana katika video ya ambayo ameshoot ALIKIBA, anashoot ALIKIBA sasa hivi South Africa, ni gari aina ya G-Wagon. Hii ni Mercedes Benz G-Class. Ni Mercedes Benz G-Class nyeusi ambao kwa majina mengine wenyewe wanaziitaga G-Wagon. Kwa hiyo bwana ALIKIBA bwana anashuti na magari kama hayo aina ya G-Wagon na vitu vingine kama hivyo. Na pia vile vile ukiachana hapo, hata watu pia katika baadhi ya watu ambao wameposti video hizo wameandika kabisa pale just like a movie, bwana video South Africa, hiyo ni King Kiba anakuja nayo hivi karibuni. Kwa hiyo kwa wale mashabiki wa ALIKIBA wajue kabisa kwamba bwana ALIKIBA anakuja na new project, na project hiyo bwana kiukweli inaonyesha kabisa kwamba video production yake sio ya mchezo, ni video production fulani hivi ya nguvu sana, classic amazing. So ukiachana na hilo ni kwamba kuna baadhi tena ya picha nyingine zilikuwa zimesambaa, zikimuonyesha ALIKIBA akiwa amechill sehemu fulani hivi amekaa kwenye masofa ya Givenchy. Givenchy ni kampuni fulani hivi ya kutengeneza nguo na vitu tofauti tofauti, ni maarufu kama vile Versace na kampuni nyingine maarufu hapa duniani. So ni kwamba ukiachana hilo bwana, ni kwamba ALIKIBA bwana alipiga picha moja hivi ambayo inamuonyesha picha hiyo akiwa amekaa pembeni ya ndege fulani hivi, ni kama private jet fulani hivi ya kipekee fulani. Yani ni kwamba katika private jet hiyo bwana ALIKIBA amepiga picha na ikionyesha akiwa amesimama pale mbele na kaptula nyekundu akiwa amevaa hoodie nyeusi, ambapo ile pia inaonyesha ni mojawapo kati ya shot ambazo zitaonekana katika video hiyo ambayo anashuti ALIKIBA. Kwa hiyo kutakuwa na magari, mandege na vitu vingine kama hivyo, inaonyesha kabisa. Ndio maana watu wanasema kabisa kwamba kazi mpya ya ALIKIBA inayokuja video itakuwa just like a movie, yani itakuwa ni kama movie ya Fast and Furious hivi kwa namna moja ama nyingine. So ukiachana hilo ni kwamba tumecheki picha ni nyingi kweli kweli ambazo sasa hivi zimesambaa na watu, kila mtu alikuwa anadondosha maoni yake baada ya ALIKIBA mwenyewe kuposti picha hiyo katika ukurasa wake wa Instagram, ambapo moja kati ya watu ambao wamekuja kucomment, ukiachana comment nyingi sana zimekuwa ni za emoji, lakini watu wamekuja kwamba wamesema kwamba King kama King, naona unatishia watu kwa upepo, yani anatishia watu. Bwana, watu wanakuja kwamba bwana, hii vita ni murwa, yani ni kama vile vita, kwa sababu sasa hivi ukitazama ni kwamba kila wasanii wengi sasa hivi wameanza kuachia kazi, kama vile Diamond juzi tu amedondosha ngoma ya Wa, lakini akaja akatoa tena nyimbo nyingine na Baba Levo. Ukija ukiangalia kuna Harmonize naye pia ametoa ngoma ambayo ngoma yake naye pia inakwenda kwa jina la, ametoa ile Ushamba remix. Ukiachana hiyo pia vile vile ALIKIBA tu ndo watu sasa hivi wanamsikilizia, naye pia ndo ameanza kutiza. Ameanza kutizi kama hivyo kwamba yuko location kwa ajili ya kutengeneza video yake mpya kabisa ambayo inakuja hivi karibuni. So ukiwa kama mdau bwana, hebu dondosha maoni yako kuhusiana na hizo picha ambazo zimesambaa za ALIKIBA zikimuonyesha kwamba yuko South Africa, Johannesburg, Joburg kule kwa ajili ya kuja na video mpya kabisa kutoka kwake. Dondosha maoni yako na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na video yetu na karibu na channel yetu kwa ajili ya kupata update zaidi. Hakikisha unakuwa karibu na channel yetu, unadondosha maoni yako, tutakuwa tukijibu kila comment tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una like, una share na una subscribe kwa ajili ya update zaidi.